Zaidi ya wanafunzi 300 wa Umoja wa Kikristo wa Wanafunzi Tanzania wamefika hapa mkoani Tabora kwa ajili ya kongamano la maombi kwa ajili ya kuombea taifa. Askofu Dr. Isaac Laizer amefungua kongamano hili na kuwaasa vijana kuweza kuenenda katika mienendo yenye hofu ya Mungu.
Na hakika yangu tu ni kwamba kwa kufanya haya maombi mahali hapa, Mungu atakwenda kufanya jambo la tofauti katika mkoa wetu wa Tabora, mkoa ambao ungalipaswa kuwa mbali katika mambo yote, lakini bado uko nyuma kwa sababu ya roho mbalimbali ambazo zimesababisha mkoa huu usiende mbali. Ukitaja mambo ya ushirikina yako hapa Tabora, na nataka kusema kuna kiwanda hapa Tabora cha ushirikina, na kiwanda kabisa. Hii nataka niwaambie tena, kiwanda ambacho hakina adabu, tena kiwanda ambacho hakina adabu. Unajua kuna viwanda vingine unaweza kusema ina adabu kidogo, kiwanda ambacho hakina adabu. Ukitaja uwivu wa kimapenzi hapa ni kiwanda, na mauaji ya hovyo hapa ni kiwanda. Ukitaja uvivu wa kuketi tu, mtu anaketi tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, ana buruta, sasa nitatumia maneno magumu sana, buruta makalio chini tu hapa, hafanyi kazi yoyote, lakini anatazamia maisha yaje. Tena na wengine wameketi namna hiyo, wanatazamia mambo yatokee. Utasikia tu wengine wanasema katika jina la Yesu hiki kije. Ndugu zangu, hiyo ni bangi. Hakuna kitu chochote kitakachokuja hivi, na hakuna mahali popote kwenye Biblia palipoandikwa tutapata maisha kwa kuomba tu ikabaki. Ndiyo, maombi yana umuhimu wake na yana nafasi yake, lakini Mungu ametupa fursa ya kufanya kazi ili maisha yabadilike, maisha yawe bora, maisha yawe ya maana. Hapa Tabora kuna watu wameketi tu na tunahitaji Mungu aingilie kati. Hapa Tabora kuna ndoa za utotoni. Watu wanaoa watoto tena wa shule. Na kuna mwaka mmoja dropout hapa, baba askofu, ilifika mpaka watoto 11,500 ya watoto ambao wamedrop kutoka primary school na secondary school, na wengine wameolewa. Sasa nawashangaa hao watu hao, wako wanawake wakubwa namna hiyo wanafaa kuolewa, lakini wanakuja kuoa watoto wa shule. Hapa Tabora kuna roho hiyo namna hiyo. Hapa Tabora kuna roho ya uduanzi. Unakuta tu mtu ameduaa. Ameduaa tu. Udenda unateremka tu hapa. Tunahitaji hiyo roho itoke. Tabora. Hapa Tabora kuna mauaji kila siku yanatajwa. Mauaji yenye sababu mbalimbali, mojawapo ni ushirikina. Kuna watu ambao wanakwenda kuambiwa kwa waganga wa kienyeji, ukileta hiki, ukileta hiki, ukileta hiki, utapata hiki. Majitu ambayo hayafanyi kazi. Wanafikiri kwa njia ya kuwaua wengine ndipo watapata. Tunahitaji hiyo roho iondoke.
Hizi agenda tulizopata ni agenda muhimu sana katika maombi yetu ya mwaka huu.
Msaada ambao tunaweza tukaupata kutoka katika kongamano hili la maombi ni kwamba ile nguvu ya Mungu inapokuwa imeingia kwa hawa walioko hapa kwanza, maana yake wanafanyika mabalozi kwenda kule kwa wale wengine ambao pengine kwa namna moja ama nyingine hawakupata nafasi ya kufika hapa. Kwa tafasiri yake ni kwamba kule waliko mashuleni watakakorudi, lakini pia wakati wa likizo watakapokuwa kule majumbani, wanayo nafasi ya kuzungumza, kwa sababu tayari wakitoka hapa watakuwa wamepandiwa kitu ambacho katika mafundisho ya neno la Mungu, lakini kupitia maombi yatawajenga zaidi. Watakapokwenda kule wataweza kutengeneza mbegu ambayo itakuwa ni chachu.
Rahel Nyabali, Tabora.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.